Habari za watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, nami ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Wananchi katika bonde la Ziwa Rukwa wilaya Sumbawanga mkoani Rukwa wamelalamikia kukatika hovyo kwa huduma ya umeme na kumtaka mkuu wa mkoa huo kuingilia kati suala hilo kutokana na kushindwa kuendesha shughuli zao za kiuchumi ikiwemo viwanda vidogo vidogo. Kutoka Rukwa, mwanahabari wetu Baraka Lusajo ana taarifa zaidi.
Wameyabainisha hayo kupitia mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo, ambapo licha ya changamoto hiyo wakaiomba serikali kutatua changamoto ya maji na ukosefu wa huduma za afya kijijini hapo.
Na hii imeshakuwa ni kama ada, kama tabia. Umeme unawaka muda fulani unakata. Watu sasa hivi mashine za kusaga na kukoboa wanategemea umeme, mashine za mafuta walishaziweka pembeni. Inafika hatua watu wanashindwa kwenda kusaga ama kukoboa kwa sababu ya umeme kukatika mara kwa mara. Sasa hili sijui linasimamaje?
Tunaomba kituo cha afya kifanye kazi. Wakati mwingine ukipata mgonjwa, kwa sababu iliyopo hapa Ilemba ni zahanati, unaenda dokta hayupo, lakini kama kile kituo cha afya kitaanza kufanya kazi masaa 24, maana yake watakuwepo wahudumu wengi, watapangiana zamu.
Hali hiyo imemfanya mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Sendiga kuingilia kati swala hilo na kutoa maelekezo ya serikali.
Hawa wananchi wanaoonekana hapa wote hawa ni wa kisasa, hapa pana umeme, wana simu zao nzuri za mikononi, lakini viongozi wao wana uwezo wa kuwapa taarifa kwamba kesho saa 2 asubuhi hakutokuwa na umeme, watu wajiandae kisaikolojia. Hii tabia ya kuwasha kuzima, unaamua tu umeme umewashwa umezima, umewashwa umezima. Hayo mambo mimi siyataki, nishakataa.
Hapa katika kijiji cha Ilemba kilichopo hapa katika bonde la Ziwa Rukwa wilaya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, ambako mkutano wa hadhara ulioambatanisha wananchi kutoka sehemu tofauti ya bonde hili umefanyika. Ni Baraka Lusajo, ITV.
Asante Baraka Lusajo kwa taarifa hiyo. Baadhi ya bunifu wameitaka serikali kuharakisha upatikanaji wa vibali vya hati miliki za bunifu zao ili kurahisisha vijana kubuni teknolojia zaidi sambamba na kuwawezesha mitaji ili kuwakwamua kiuchumi kupitia hizo teknolojia na kuondokana na ukosefu wa ajira. Kutoka jijini Dodoma, mwanahabari wetu Michael Msilo ana taarifa zaidi.
Wakizungumza jijini Dodoma wakati wa mdahalo wa vijana kuhusu vipaumbele vya vijana katika bajeti ya serikali, wamesema bado kuna mlolongo mrefu wa upatikanaji wa vibali vya hati miliki.
Katika masuala ya hati miliki. Hivyo basi anaogopa nikiweza kupeleka ubunifu wangu katika hatua zinazofuata, yamkini ubunifu wangu kaibiwa na mtu mwingine, nikawa nimeshindwa kunufaika na kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo katika masuala ya legal framework tunaomba serikali iweze kutilia mkazo na vijana wabunifu waweze kupata hati zao miliki mapema.
Vitambulisho vya NIDA imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa vijana kukosa hii mikopo au kutosajili vikundi kwa wakati kwa sababu ya kusubiri vitambulisho vya NIDA. Naona moja ya juhudi ambazo serikali ingeongeza ni kuhakikisha kwamba imepitia kanuni na kuangalia, je, NIDA ni kigezo kimojawapo cha kijana kuweza kupata mikopo.
Wanawaminya sana wale walengwa. Mfano, mtu ameandaa kikundi chake, process zote ameshakamilisha kwenye uchukuaji wa mkopo, diwani au afisa maendeleo anampa masharti, kwenye mkopo wako utanipa 10%.
Awali msimamizi wa miradi ya shirika la asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania UNA Bwana Lucas Kifyasi amesema mdahalo huo umelenga kupata maoni ya vijana yatakayojumuishwa kwenye bajeti ya serikali.
Tanzania inatekeleza mpango wa maendeleo ya taifa miaka 5 ambao ndani yake umebeba vipaumbele vingi ambavyo vinalenga kumkomboa kijana wa Kitanzania kufikia uchumi au haki za kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama UNA Tanzania tukiwa tunafanya kazi na wadau wa maendeleo mbalimbali ambao wanatufadhili, tumeona kipindi hiki ndio kipindi muhimu zaidi kuwakutanisha vijana kutoka kwenye sekta mbalimbali.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi idara ya mipango ya kitaifa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Trace Mtenje amesema.
So kama serikali sasa hivi tuko kwenye maandalizi vile vile ya tunaita VNR, mapitio ya hiari ambao ni Voluntary National Review, kwa ajili ya kuwakilisha taarifa zetu katika jukwaa la juu la kisiasa. Vijana nao wanashirikishwa kupitia hizi asasi za kiraia chini ya director wa UNA Tanzania ndugu Maeda. Kwa vijana kwa kiasi kikubwa wako wanashirikishwa.
Mamia ya wakazi katika vijiji vya kata ya Ng'ambo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambao wanalazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya katika hospitali ya Mawenzi wanatarajia kuondokana na adha hiyo baada ya serikali kuanza ujenzi wa hospitali mpya itakayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 5. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mwanahabari wetu Lawrence Lisakeli anayo taarifa zaidi.
Katika kuondoa adha hiyo, halmashauri ya manispaa ya Moshi imeanza kwa kumkabidhi mkandarasi eneo kwa ajili ya kujengwa kwa hospitali hiyo, na hapa wakazi wa maeneo hayo wanaelezea walivyokuwa wanateseka na adha hiyo pamoja na faraja yao.
Maana tulikuwa tunapata changamoto sana hospitali, tulikuwa tunaenda mbali. Kwa hiyo tumefurahi sana tulivyoona huduma hii imesogea hapa karibu, tulikuwa tunaingojea kwa hamu sana.
Nyingi tulikuwa tunapata huduma mbali na eneo hili kule Mawenzi. Tulikuwa tunapata changamoto za wagonjwa, jinsi ya kuwafikisha pale Mawenzi, pamoja na ule umbali haswa na ukata kwamba hatuna uwezo kifedha, tulikuwa ni wananchi tu wa kawaida wakulima. Lakini kwa hali hii ya leo imeweka historia katika kata yetu ya Ng'ambo.
Mhandisi Humphrey Soka ni mkandarasi ambaye amekabidhiwa mradi wa ujenzi huo, na hapa anaelezea atakavyokamilisha ujenzi huo kwa wakati.
Tunawahakikishia kwa hali ilivyo, tulivyoona kazi na tulivyoiona, hatutaiangusha serikali, tutaifanya hii kazi usiku na mchana kuhakikisha tunamaliza kwa muda uliopangwa.
Wakieleza hospitali hiyo itakavyosaidia wakazi wa maeneo hayo kuondokana na adha hiyo ya kutembea umbali mrefu.
Niwaombe wakazi wa kata ya Ng'ambo, tunajuana sisi wote ni wazaliwa wa hapa, sisi ni Wachaga, tunajua tabia zetu. Niwaambie tu jambo moja, huyu mkandarasi hata tukimpa pesa zote leo, kama hamtaamua nyie hii hospitali ikamilike, hawezi fanya lolote. Anategemea sana sapoti kubwa kutoka kwenu.
Hospitali hii si tu kwamba itatoa huduma kwa nyie wakazi wa hapa Ng'ambo, lakini na uhakika kabisa itakuwa imepunguza kero kwa ndugu zetu ambao ni majirani zetu wanaoishi Moshi vijijini.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Meja Jenerali Ibrahim Mhona amesema chuo hicho kupitia programu zake kimedhamiria kusaidia serikali kuandaa viongozi wenye uadilifu, nidhamu kazini na maamuzi sahihi yenye manufaa kwa taifa na watu wake. Renatus Mutabuzi anayo taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya kozi fupi ya 14 ya viongozi wa serikali wakiwemo wakurugenzi, wakuu wa wilaya, idara na taasisi za umma kwa naibu waziri ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora, kuwa hatua hiyo itaongeza chachu ya usimamizi madhubuti na ufanisi wa utekelezaji wa sera na mipango ya serikali, huku akiainisha mada kujikita zaidi kwenye changamoto zinazolikabili taifa.
Changamoto ni nyingi. Kwa mfano, sasa hivi kuna kilio cha pembejeo. Ha? Sasa wakuu wa wilaya hawa ndio wanaowasimamia wakulima walime kule chini. Kwa hiyo tunawataka kwa kweli wapange mipango mizuri, watu wapate pembejeo kwa wakati ili waweze kulima kwa wakati, na hatimaye vile vile wawasaidie wakulima kutafuta soko.
Kozi hiyo ya siku 5 imefunguliwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, ambaye pamoja na kupongeza chuo hicho ameeleza nia ya serikali ya kukiwezesha zaidi kifedha ili kuimarisha mifumo wa maadili na utawala bora nchini.
Kozi hizi zinazoendeshwa na NDC ni muhimu sana, muhimu kwa taifa letu, lakini muhimu pia kwa nchi ambazo zinakuja kushiriki. Umuhimu wake ni nini? Hapa viongozi wetu wanafunzwa namna ya kujua mambo ya ulinzi, namna ya kuweza kuangalia diplomasia ya uchumi na mambo mengine mengi ambayo yanawawezesha wao kuwa strategic thinkers katika maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo NDC ni chombo muhimu sana katika kunoa viongozi wa taifa letu.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.
Asante Natis Mutabuzi kwa taarifa hiyo. Wananchi 169 kati ya wanufaika 1200 wa mradi wa Nyololo Animal Gift wamekwisha pokea zawadi ya ng'ombe kutoka shirika la kuhudumia watoto mazingira magumu la World Vision, huku 25 kati yao wakianza kunufaika kwa kukamua maziwa. Kutoka Mufindi mkoani Iringa, Silvanus Kigomba ana taarifa zaidi.
Afisa mifugo wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi Dr. Elias Jamvia amekabidhi ng'ombe 39 kwa wanufaika wa awamu ya tatu ya mradi huo, na hapa anasema.
Kwa hiyo tunahitaji nyinyi mifugo muitunze vizuri. Ningependa ninyi mtakaopata watu wa Maduma na Nyololo leo, nisingependa kusikia habari ya kifo, nisingependa kabisa.
Hawa wapo bora zaidi, wanazalisha maziwa mengi zaidi kuliko wale wa asili. Na uzuri wa hawa ni ng'ombe chotara.
Nao baadhi ya wananchi wanaonufaika na mradi huo wakaeleza walivyojipanga kuhakikisha zawadi hiyo inabadili maisha yao.
Tumejipanga kwa sababu kila mnufaika anayechukua mnyama kuna mkataba anaosaini. Ule mkataba unambana. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana huu mradi utaendelea kuishi na tutausimamia ipasavyo.
Leonard Benjamin ni afisa mradi ujulikanao kama Nyololo Animal Gift Project, na hapa anauelezea mradi huo.
Mradi huu ni wa miaka miwili na utagharimu Tanzania shilingi bilioni 1 na milioni 400 plus hivi, kwa maana ya kununua hiyo mifugo, lakini kutoa mafunzo, lakini pia usimamizi, kufuatilia na kuhakikisha kwamba ufugaji unaenda vizuri.
Jumla ya ng'ombe wa maziwa 169 wamekwisha gawiwa kwa wananchi wa kata za Nyololo na Maduma, huku 25 kati yao wakianza kunufaika kukamua maziwa baada ya ng'ombe hao kuzaa.
Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amewataka wakulima wa mazao ya nafaka ikiwemo alizeti, mihogo na mchikichi kuchangamkia fursa ya kumiliki mitambo ya kuongezea thamani mazao yao ili waweze kupanua wigo wa masoko kwa kuuza bidhaa badala ya kuuza malighafi. Kutoka Arusha, Ferdinand Shayo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kutembelea taasisi ya uhandisi na usanifu wa mitambo TEMDO iliyoko jijini Arusha, naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde anaeleza umuhimu wa wakulima kuongeza thamani mazao yao.
Asilimia kubwa ya mazao yetu ya kilimo yanasafirishwa nje ya nchi kama ghafi, lakini uwezo wetu wa uchakataji na yenyewe sio mkubwa sana. Lazima tutoke huko, lazima tutoke huko, lazima tujikite kwenye kuongeza thamani.
Mkurugenzi mkuu wa TEMDO Profesa Frederick Kahimba amesema wataendelea kubuni mitambo mbalimbali inayolenga kuwakomboa wakulima.
Kilimo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tusiuze mazao ambayo hayajaongezewa thamani. Kadiri mkulima anavyoongeza thamani anapata fedha zaidi. Kwa hiyo teknolojia zile tunazo, lakini kingine kikubwa ambacho ni kuhakikishia Mheshimiwa Waziri ni kwamba taasisi yetu ni tuna uwezo wa kutengeneza teknolojia ambayo hata pale haipo.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TEMDO Mhandisi Richard Masika naye alikuwa na haya ya kusema.
Na niseme kwamba TEMDO ni waaminifu, TEMDO ni watiifu, lakini TEMDO wanafanya kazi kwa uadilifu.
Wananchi wa vijiji vya kata ya Nyangokolwa katika halmashauri ya mji Bariadi mkoani Simiyu wameondokana na adha ya daraja baada ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kuwajengea daraja kubwa lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 72. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Berens China ana taarifa zaidi.
TV imetembelea vijiji hivyo na kukuta daraja kubwa likijengwa katika mto Nyangokolwa, ambapo akiongea kuhusu ujenzi wa daraja hilo, kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Bariadi Mhandisi Hussein Katakweba amesema.
Ambao tumeanza kutekeleza mwezi wa 12 mwaka jana, na mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi wa 5 mwaka huu. Ni mradi wa miezi 5, na mkandarasi huyu tumesaini naye mkataba wa jumla milioni 368, na anatengeneza barabara takriban barabara 6. Mojawapo ya barabara ni barabara hii ambayo barabara hii Inatokea hapa Nyangokolwa inakwenda Gagaja, Bumera mpaka Bulolambeshi katika wilaya ya Itilima.
Wakielezea adha waliokuwa wakipata wakati wa mvua za masika, wananchi wakaipongeza serikali na hapa wakasema.
Hapa shida iliyokuwepo kwenye daraja hili hususan ni wanafunzi. Mvua ikinyesha wanafunzi wanapata shida mpaka wazunguke kule juu. Sasa hivi itakuwa ni vyema.
Daraja hili baada ya kukamilika, kwa hiyo tumepata furaha kwa sababu mahitaji yote tulio, watoto wataenda shule, hawatashindwa kuvuka, watoto wadogo vile vile na wakubwa, na sisi wakubwa pia kama tunatoka mashambani.
Nao baadhi ya kina mama na waendesha bodaboda walikuwa na haya ya kusema kutokana na kujengwa kwa daraja hilo.
Kwanza hapa tulikuwa tunasumbuka sana katika nani, ikinyesha mvua hapa, muda wa kupita hapa tulikuwa tunasumbuka sana kwa kweli. Cha kwanza mimi nashukuru tu kwa sababu hapa hatuwezi kusumbuka sana, maana hapa muda kitambo tulikuwa tunavuka tu hapa tunaenda, maana tulikuwa tunapita hapa na pikipiki, mara nyingine inakunywa maji, rudi hapo unashusha nani injini, tulikuwa tunakula hasara. Sasa hivi mimi nashukuru kwa matengenezo haya mnayoanza haya.
Baadhi ya wananchi wilayani Mbozi mkoani Songwe wamesema licha ya serikali kuboresha sekta ya afya kwa kuwajengea miundombinu ya kisasa maeneo mengi, ipo haja kugeukia huduma ya bima ya afya kwa kuiboresha ili iendane na mahitaji tofauti na sasa ambapo wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosa baadhi ya huduma na kulazimika kuingia gharama zaidi. Kutoka Mbozi mkoani Songwe, Duke Mwasimwiko anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza na kituo hiki wilayani hapa, ikiwa tayari serikali kupitia wataalamu wake inaendelea kuhamasisha umuhimu wa huduma hiyo, wananchi hao ambao tayari wamejiunga na huduma hiyo wanaelezea baadhi ya changamoto wanazokutana nazo.
Ile issue ya bima ni changamoto. Naomba serikali iangalie kwenye hicho kipengele kwamba ni kweli wanataka wananchi wake wapate huduma sahihi kwa wakati, lakini shida wahudumu wenyewe, yani hospitali yenyewe ndio pana changamoto.
Pia jambo jingine, hapo kuja mtu mwenye keshi na wewe uliye na bima, ukishaweka bima yako pale, muda wa kuitwa mtu wa bima unachelewa, anatangulia mtu mwenye keshi, akishatibiwa wewe ndio unafuata mtu wa bima.
Changamoto hizo zinafika katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ambapo baadhi ya madiwani wanatoa ushauri namna ya kumaliza changamoto hizo.
Hebu wataalamu wetu wajitahidi sana kuzingatia hilo, tutafaulu kwa urahisi sana. Wao wanaona kama mgonjwa ambaye analipa taslimu, si kuhesabiwa kama ana bima, na inapelekea kuto kumjali. Huo ndio ushauri wangu.
Na hapa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Abdalla Nandonde anatoa kauli ya serikali juu ya malalamiko hayo, huku makamu mwenyekiti wa baraza hilo Bwana Samson Nzunda akitoa rai kwa madiwani hao.
Tumeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi, mabadiliko yataonekana.
Mimi ninaamini kabisa tukihamasisha, tukachukua nafasi hii, inawezekana ongezeko la takwimu ya wanaojiunga na bima ya afya itaongezeka. Swala la afya kweli halina namna.
Wadau wa mazingira wilaya Same mkoani Kilimanjaro wameendesha kampeni maalum ya kuwatambua watu wenye mchango mkubwa kwenye utunzaji wa mazingira yanayozunguka hifadhi ya msitu asili wa Chome kwa kuwapatia tuzo maalum kama sehemu ya kuwapa motisha wa kuendeleza jitihada za kutunza msitu huo wenye maslahi makubwa kwa wakazi wa wilaya hiyo na maeneo jirani. Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, mwanahabari wetu Mwanadi Mkwizu ana taarifa zaidi.
Tuzo hizo za mazingira zimekabidhiwa kwa watu 9 waliokidhi vigezo vya utunzaji wa mazingira na utoaji elimu kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi hiyo na shirika la Hope for Tanzania linalojishughulisha na masuala ya mazingira wilayani Same.
Kwa tunzo zetu hizi zimeangalia kwamba huyu mtu alichokifanya, je, kumekuwa na impact gani? Kwa mfano, hawa tuna tuliowapa wanyama baadhi ya asili kama kima wameshaanza kurudi pale. Mtu akiwa duniani tuanze kumsifu sasa, yani tujenge culture ya kumsifia mtu kama amefanya kitu kizuri.
Mratibu wa utalii wa asili milima ya Upare Kusini Eli Kimbwereza ni miongoni mwa wadau wa mazingira waliopatiwa tuzo hiyo.
Kwa kweli najihisi kwamba sistahili kivile, lakini kwa sababu wao wamefanya utafiti wao na uchunguzi katika jamii inayonihusu na wakaona kwamba kuna kazi ya ziada ya mazingira ninayoifanya, basi niseme tu mimi ni neno la shukurani na Kuhamasisha vijana na jamii katika ujumla wake kwamba tujitahidi sana kulinda mazingira yetu.
Makabidhiano ya tuzo hiyo yamefanyika katika kijiji cha Madiveni na Bwana Chedeli Mbaga ndiye mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho.
Kwa sababu jamii hapa imejifunza jambo kwake. Mazingira yamekuwa vizuri, vyanzo vya maji wananchi wameanza kutengeneza na kuotesha miti. Kwa hiyo tumechukua mafunzo mazuri kwake. Umuhimu wa jamii wanaoishi mlima wa Shengena unawaletea hali nzuri ya hewa ambayo ni ya ubaridi, pia inawaletea hali ya mvuto wa mvua.
Serikali kwa kushirikiana na baadhi ya mashirika imeandaa maonyesho ya teknolojia ya madini na fursa za uwekezaji yatakayofanyika katika wilaya ya Chunya kwa lengo la kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya madini hapa nchini. Kutoka jijini Mbeya, mwanahabari Imani Lengwa ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera amesema maonyesho hayo yatafanyika wilayani Chunya kuanzia Machi 21 hadi Machi 25 mwaka huu.
Tumeandaa maonyesho ya kwanza teknolojia ya madini na fursa za uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya, ambapo yatafanyika wilayani Chunya tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2023. Hivyo mtu yoyote atakayekuja kushiriki katika maonyesho haya ataweza kujifunza kuhusu teknolojia ya madini.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa akaeleza matarajio ya mkoa wake yatakayopatikana wakati na baada ya maonyesho hayo kufanyika.
Maonyesho haya yatafungua fursa mpya ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tumeenda mbali zaidi, kwani tuna dawati maalum la uwekezaji. Hivyo maonyesho haya yana tija kubwa katika kuongeza GDP.
Baadhi ya washirika katika maandalizi ya maonyesho hayo wanaeleza hatua waliofikia katika kuhakikisha maonyesho hayo yanafanikiwa.
Wakaribisha makampuni mbalimbali, wawekezaji katika sekta ya madini, wananchi wa mkoa wa Mbeya waweze kushiriki katika maonyesho haya. Tumekuja na ubunifu wa hali ya juu sana katika maandalizi ya jambo hili. So far maandalizi yetu yamefikia 60% mpaka 70%.
Katika hizi siku 5 pia tutakuwa na matukio mbalimbali kama vile burudani za muziki zitakuwepo pale. Tutakuwa na wasanii kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, kuhakikisha kwamba vijana wanaburudika, lakini pia wakipata elimu.
Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya hapa jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Asante Emmanuel Lengwa kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mbugani mkoani Geita wameiomba serikali pamoja na wasamaria wema kuwajengea uzio katika shule hiyo ili kuwaweka salama watoto wenye ulemavu wa ngozi dhidi ya matukio mabaya yaliyowahi kutokea miaka ya nyuma ya kuhusisha na imani za kishirikina. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias anayo taarifa zaidi.
Akieleza changamoto zinazoikabili shule hiyo kwa viongozi wa CCM waliofika katika shule hiyo kuzindua mpango wa unywaji uji shuleni, mkuu wa shule hiyo Edwick Ndunguru amesema.
Pia kama unatokea mfadhili wa kuisaidia serikali mwenye mapenzi mema, sababu ukuta ni muhimu kwa ajili ya usalama wa wanafunzi, lakini pia wana mahitaji madogo madogo, anaweza kuwasaidia mahitaji yao binafsi watoto, kwa sababu wale watoto wengi wanatoka familia maskini.
Afisa elimu ya watu wazima halmashauri ya mji wa Geita Recho Mwera amezitaka shule zilizopo katika halmashauri hiyo kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula shuleni ili kuongeza ufaulu.
Ambayo yamechangia kutokana na watoto kupata kukosa lishe ikiwemo uji shuleni. Kwanza utoro. Watoto wengi wanakuwa ni watoro, hawahudhurii shuleni vizuri. Usikivu pia, mtoto anapopata njaa, kwa sababu mtoto anasoma kuanzia asubuhi mpaka saa 9, mtoto hawezi kuwa na usikivu mzuri, hivyo inachangia watoto wengi kufeli.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeitaka serikali kuwachukulia hatua kali watu wanaofanyia ukatili wa kijinsia watoto wenye ulemavu kwa kuwa hawana uwezo wa kujisemea kutokana na ulemavu wao.
Lakini pia ndugu zangu walimu, niwakumbushe, tufundishieni watoto wetu wa kike ujasiri wa kusema kwenu au kusema kwa wazazi pale wanapofanyiwa ukatili, kule wanapokuwa kwenye aidha kuagizwa sokoni, aidha wamebaki nyumbani siku za weekend, Mtusaidie kuwafundisha kuwa majasiri wa kuambia. Kuna watoto wengine wanafanyiwa ukatili lakini ni waoga.
Tunatoa wito kwa zile shule nyingine zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum na wasiokuwa na mahitaji maalum waweze kutoa huduma kwa wanafunzi hawa ili tuweze kupata Rehema wa kesho, tupate Mama Samia wa kesho. Na Mama Samia alisoma kama hawa na mimi nilisoma kama hawa.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kimajoto ambapo lilikuwa likihoji udhibiti wa ajali zinazotokea usiku. Je, polisi iweke mifumo ifanye kazi saa 24? Udhibiti wa ajali zinazotokea usiku. Je, polisi iweke mifumo ifanye kazi saa 24 barabarani? Namna huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine za habari msikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 na dakika 55 asubuhi. Kwa niaba ya timu nzima tunasema asante na tafadhali endelea kutazama ITV.